Happy Sabbath na pia happy camp meeting.
Happy day. Happy camp meeting.
Kwa hivyo ni happy Sabbath times two, sababu ni kambi, wiki ya kambi ni Sabato na pia ni the seventh day Sabbath ambayo pia ni Sabato ya Bwana. Kwa hivyo tunatarajia Mungu atatupea double refreshing, atatupea double portion of his spirit.
Amen.
Nani aliomba apewe double portion of the spirit?
Elisha.
Ni Elisha. Yes, wakati Elijah alikuwa anafanya nini? Anachukuliwa. Alimuuliza ni kitu gani unataka? Akasema, I want the double portion of your spirit. Kwa hivyo nasi pia siku ya Sabato kama hii ambayo ni kufunga makambi, tunatakiwa tuwe tuna njaa na kiu kwa ajili ya kuburudishwa na Roho Mtakatifu maradufu. Kwa mimi niko na hilo, niko na hiyo kiu, niko na hicho kiu ndani yangu, na kwa hivyo natumai pia ninapotoa neno hapa pia nami nitaburudishwa. Mkumbuke Biblia inasema katika Ecclesiastes, anyweshaye wengine naye pia atafanya nini? Atanyweshwa. Kwa hivyo pia nawaombea Mungu awaburudishe na Roho wake tunaposikiza neno. Neno la Mungu, umuhimu uzuri wa kusikiza neno ni kwamba kuna burudiko inatokana na kusikiza neno, na lile burudiko, wakati ukweli unapohubiriwa, wakati huo ndio Mungu huwa anatafuta kuburudisha watu, ndio awatayarishe kwa ajili ya crisis ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo ni muhimu sana, especially sisi ambao ni Wasabato, tutafute kushiriki katika makanisa ambayo yanahubiri present truth, kwa sababu wakati present truth inapohubiriwa, Roho Mtakatifu ananyunyuziwa na those refreshings ndio itakusaidia ikujenge, ikuwezeshe kusimama wakati wa the final crisis. Lakini kama tukienda kwa makanisa hakuna kuburudishwa, then inamaanisha kwamba hatutayarishi, hatuandaliwi kwa ajili ya the final crisis, na tutakuja kuanguka mtihani wa mwisho. Ndio mnaona Mungu ameanza kuinua Present Truth Ministries. Yes, makundi ambayo yanahubiri present truth. Ni kama vile tu tunaona Mungu aliinua Yohana Mbatizaji hata kabla ya kufunga kwa mlango wa rehema kwa Waisraeli. Mlango wa Israeli wa rehema wa Israeli ulifungwa lini? Mwaka wa AD 34. Lakini hata kabla ya hapo Mungu alikuwa ameanza kuinua wale ambao ni independent ministries, Present Truth ministers, akina John the Baptist. Hata Kristo, ministry ya Kristo ilikuwa chini ya Sanhedrin, kweli? Ministry yake Kristo haikuwa chini ya Sanhedrin. Hata ministry ya John haikuwa chini ya Sanhedrin. Kwa haikuwa chini ya kwa leo tunasema haikuwa chini ya the General Conference. Ndio walikuwa wanamuuliza John, na wewe unabatiza kwa mamlaka gani? Ndio tuwaburudishie wale waliotufanya nini? Waliotutuma. Hata Yesu alikuja akamuuliza, na wewe unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Yesu akauliza, kabla niwajibu nanyi mniambie, Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri kwa mamlaka gani? Kwa hivyo tuelewe, ni vizuri kwa sababu ambao mko hapa ambao mnakuwa katika makanisa ya General Conference, Mungu ameanza kuinua independent ministries, self-supporting ministries ambazo zinahubiri present truth ambayo inaleta refreshing. Ndio tunapokuwa refreshed every Sabbath, tunaenda tukikomaa, tukipewa nguvu, strength ya kusimama hata katika jaribu lililo mbele yetu. Kwa hivyo nashukuru Mungu ameinua a Present Truth Ministry here, na ni ombi letu ya kwamba hii itaendelea ikifundisha ukweli wa sasa ambao unainua ukweli na unainua pia Kristo, ndio Kristo akuje sasa kuwatayarisha watu kwa ajili ya pambano lililo mbele yetu. Kwa hata mimi natumai hapa nitaleta ujumbe ambao ni wa utaleta burudisho, na nimekuwa nikileta fundisho ambalo linahusu victory over lukewarmness.
Kuna laana iliingia katika imani ya Waadventista. Imani ya Waadventista tunajua ilianzia mwaka wa 1844 22nd October, na kufika 1850s misingi ile mikubwa zile tunaita the seven pillars zikawa already zimefanya nini? Zimesimamishwa. Misingi ile mikubwa saba. Kanisa la Mungu limejengwa katika misingi saba. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Proverbs chapter 9 verse 1, anasema hekima amejenga nyumba yake na ameweka katika juu ya nguzo za saba. Na kwa hivyo by 1850s nguzo saba tayari zilikuwa zimejulikana. Nguzo ya kwanza ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza, nguzo ya pili ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa pili, nguzo ya tatu ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa tatu, nguzo ya nne ilikuwa ni sheria ya Mungu, ya nne ilikuwa ni Sabato, nguzo ya tano ilikuwa ni Kristo, Christ Ministry in the Heavenly Sanctuary, na ya saba ilikuwa ni kuelewa kuhusu hali ya wafu, ya kwamba wafu hawana fahamu yoyote, wafu huwa wanapoteza fahamu. Sasa wakiwa na hizo nguzo, sasa 1850s laana ya kwanza ikaanza kuingia katika Waadventista ambayo inaitwa uvuguvugu. Na tunaona uvuguvugu ni ukisoma hiyo Ufunuo 3 mstari wa 17, kuna vitu vinne. Kuna wretchedness, miserable, ingine ni poor, ingine ni blind, ingine ni nakedness. Kiswahili ni vizuri pia tukisome. Kiswahili kinasema, soma aliye hapo, kuna wewe ni mnyonge, wenye mashaka, pia inasema maskini, pia anasema wewe ni uchi, na pia wewe ni kipofu. Si inazitaja hivyo? Wiki hii tumekuwa tukiangalia hizo na mpaka jana tuliweza kuangalia hata kuwa uchi. Kwa hivyo hatutarudia hayo, lakini kwa wale ambao mnatufuata kufuatilia, nimekuwa nikiweka hizo lesson zangu kwa mtandao Loud Cry Heralds. Nataka tusome maana ya hiyo. Hebu tusome kitabu kinaitwa 1818 Materials 414 paragraph 1. Inasema hivi, acha nisomee hapa. Those who accept the message given will heed the counsel of the true witness to the Laodicean and will buy gold which is, nataka utafsiri nyuma yangu, and will buy gold which is faith and love. Soma basi tafsiri.
Dhahabu.
Sijaipata bado.
Basi nani anaweza tafsiri ama acha nisome nikitafsiri. Will buy gold which is faith and love. Watanunua dhahabu ambayo ni imani na upendo. The white raiment which is the righteousness of Christ. Mavazi meupe ndiyo haki ya Kristo. And the eye salve which is the spiritual discernment. Kwa hivyo dawa ya macho ni spiritual discernment, spiritual discernment.
Macho ya kiroho.
Macho ya kiroho ni spiritual discernment. Tulikuwa tumeona dhahabu, to be wretched ni wakati mtu anakuwa anajaribu kushika sheria za Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu akiwa hajasalimisha mapenzi yake kwa Mungu. Hiyo tuliona na tukaona inakuwa ni wretchedness, inakuwa ni mzigo mzito. Hiyo hata tuliona pia, tukaona miserable ni wakati mtu anakuwa akiishi lakini hana tumaini la ufufuo, mtu ambaye kila wakati anakuwa akihofia kukutana na kifo. Tukaona wale ambao wako na Kristo ndani yao, wale ambao wamezaliwa mara ya pili na wako na Kristo, huwa wanasema kama Paulo. Paulo anasema kwamba mimi kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida.
Faida.
Hiyo ni kitabu cha Wafilipi 1:20 na nafikiri pale 21.
Kwa hivyo watu kuwa miserable ni watu ambao wako kanisani, wanaingia kanisa sabato baada ya sabato, lakini hawana tumaini la maisha ya baadaye. Akiambiwa atakufa leo, hatawezi, hana tumaini ya kwamba atakutana na Kristo katika asubuhi njema.
Njema asubuhi.
Ndio tukasikia dada wetu anasema hivi katika kitabu cha Christian Service page 41 paragraph 1, not 1 in 20, sio moja kati ya 20 ambao wako prepared kufunga historia yao na wako tu kama common men, yani common sinners.
Ya dunia.
Kutokana na hii hali na kula usabato na hali hii ya watu kutokuwa tayari ndio inazuia, imekuja kuzaa laana ingine. Sasa prophecy kama hizi tunafundishwa hapa zikafika mahali hata zikakataliwa makanisani, kwa sababu anasema kwamba mkifundisha watu prophecy mnawatisha. Hamjasikia watu wakisema hivyo? Msihubiri prophecy, maana mkihubiri prophecy mnatisha watu, lakini kwa mtu ambaye kwa kweli ako na Kristo ndani yake ataogopa.
Hamna.
Ukiwa ndani yake Kristo unapewa roho ya ujasiri. Kitabu cha 2 Timothy verse 1, chapter 1 verse 1 inasema kwamba Mungu hajatupea roho wa uoga, bali ametupea roho wa ujasiri, upendo na the spirit of a sober mind.
Ujasiri.
Pia First John chapter 4 verse 17 and 18 nasema kwamba anayeogopa hajakamilishwa katika upendo.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
Unasikia pendo la Mungu. Ukitaka kujua pendo la Mungu limekamilishwa ndani yako ni kitu gani? Ishara ya kwanza ni gani? Upendo unaondoa fear. Upendo unaondoa fear, uoga.
Uoga.
Endelea.
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
Upendo unatupea ujasiri kusimama katika siku ya hukumu,
kwa kuwa kama yeye alivyo
kwa kuwa kama vile yeye alivyo
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
ndivyo tulivyo na sisi katika ulimwengu huu. Endelea 18.
Inasema, katika pendo hamna hofu,
Katika pendo hakuna hofu.
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu,
Pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
kwa maana hofu ina adhabu,
Hofu ina nini? Ina adhabu.
na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kwa hivyo Laodikia unazuia watu kukamilishwa katika pendo, na mtu ambaye amekamilishwa katika pendo anakuwa kama vile Kristo alikuwa akiwa hapa duniani.
Pendo.
Ndio tunasikia verse 17, kama alivyokuwa ndivyo tulivyo katika ulimwengu.
Huu
Na upendo ukikamilishwa ndani ya mtu, mtu anashika amri za Mungu ambazo ni upendo, anaishi kama Kristo ambaye alishika amri za Mungu akiwezeshwa na Baba yake kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Mungu za Mungu
Kwa hivyo sasa leo nataka tuangalie vile kushinda uvuguvugu. Kiingereza tunasema victory over lukewarmness is the precursor or will proceed the receiving of the latter rain. Kwa hivyo kushinda uvuguvugu ndio itatangulia kupokea ile tunaita mvua ya masika.
Masika.
Hakuna vile tunaweza tarajia mvua ya masika ikiwa hatujashinda uvuguvugu. Hizo laana tano: miserable, wretchedness, spiritual poverty, naked, spiritual nakedness na blindness. Na kuna kitu Mungu alipea zawadi ingine, Mungu aliongezea Waadventista wa Sabato around the year 1880s, 1890s, ndio washinde uvuguvugu. The message of Laodicean ikaletwa na nguvu sana. Natumai nyinyi mnaijua ni ujumbe gani? Ha? Ni ujumbe gani uliletwa? Yes, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani.
Righteousness by faith.
Yes, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ilikuwa ndio ujumbe wa Laodikia ukiletwa kwa kanisa, Na nguvu sana. Haya, ukisoma TM page 92,
91.
yes, 91 nasema, ukisoma kama mfika pale, ujumbe uliletwa na wazee wawili, mmoja anaitwa EJ Waggoner na mwingine anaitwa A.T.
Yes.
Jones. Inasemaje?
Ni 91.2 inasema
91.3, the Lord in his great mercy. Soma hapo.
sawa, inasema the Lord in his great mercy
Bwana kwa rehema zake nyingi
sent a most precious message to his people
akaleta ujumbe wa thamani sana kwa watu wake
through Elders Waggoner and Jones.
kupitia wazee Waggoner na Jones.
This message was to bring more prominently before the world
Ujumbe huu ulikuwa uinue kikamilifu mbele ya ulimwengu
the uplifted Savior,
Mwokozi ambaye ameinuliwa,
the sacrifice for the sins of the whole world.
kafara ya dhambi ya ulimwengu wote.
It presented justification through faith in the surety.
Iliweza kuweka kuhesabiwa haki kwa imani katika yule ambaye ni wa hakika, ambaye ni Yesu.
It invited the people to receive the righteousness of Christ,
Ilialika watu kupokea haki yake Yesu
which is made manifest in obedience to all the commandments of God.
ambayo inadhihirishwa kwa kutii sheria za Mungu zote.
Zote. Many had lost sight of Jesus.
Wengi by 1888 Wasabato wengi walikuwa wamepoteza imani kwa nani?
Kwa Yesu.
Kumtazama Yesu.
They needed to have their eyes directed to his divine person,
Walihitajika macho yao ielekezwe kwa uungu wake,
his merits,
wema wake,
and his changeless love for the human family.
upendo wake ambao haubadiliki kwa familia ya wanadamu.
All power is given into his hands.
Nguvu yote imepeanwa kwa mikononi mwake. Haya, fika hapo sasa. Ujumbe huu wa Jones na Waggoner ulikuwa ndio ujumbe wa kanisa la Laodicea. 15 mara 15 mara 92 paragraph 2. Nataka usome hii.
15 MR
Ujumbe wa Jones na Waggoner. Point ni kwamba
15 M.
92.2
inasema the message given us by A.T. Jones and Elder J. Waggoner
ati ujumbe ambao ulipeanwa na A.T. Jones na Waggoner
is the message of God to the Laodicean church.
ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Laodikia.
Endelea. And woe be unto anyone who professes to believe the truth and yet does not reflect to the others the God-given rays.
Unasikia, ole kwa yule ambaye anadai kusimama na ukweli wa sasa, lakini haruhusu
Miale
miale ya hiyo nuru
hiyo nuru kufikia wengine.
kufikia wengine. Mnasikia wale ambao wako na Present Truth, sisi hata hapa mnajiita Present Truth Ministry. Kwa hivyo, ole kwenu ikiwa hamruhusu nuru ya ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani iangazie
Wengine.
wengine. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani ndio unawezesha tu Present Truth Ministries ziangaze ujumbe huu kule nje. Kwa hivyo hata na sisi hapa pia lazima to cherish the message. Lazima to cherish message. Lazima every Seventh Day Adventist ambaye ana profess kuwa na present truth a cherish the message of righteousness by faith.
Hey.
Kwa hivyo inatakiwa hata mtafute vitabu za hao zile ambazo tunaweza pata, na kuna zingine tunapata kama mimi, kuna zingine Mungu ananiwezesha kupata kama zile akina Christ Our Righteousness, kuna ingine inaitwa Consecrated Way to Christian Perfection, kuna ingine inaitwa The Glad Tidings ya Waggoner, kuna ingine inaitwa The Gospel in Creation, kuna ingine inaitwa The Book of Romans na zingine pale. Mkizihitaji mtaniambia. Ni vizuri kucherish, tunaambiwa to cherish that light, sababu hii ndio itasaidia kuangaza, kwa sababu hii ndio ilikuwa the beginning of the loud cry, the beginning of the loud cry.
Hii ndio ilikuwa the beginning of the loud cry. Tutakuja kuona hiyo tukiendelea. Pia another ingine, fungu ingine ni Review and Herald April 1, 1890 paragraph 8. Natumai hii inaweza kuwa changamoto kufungua kwako. Kwa hivyo acha niisomee tu hapa. Andika tu RH April 1, 1890 paragraph 8.
1890 paragraph.
8.
April.
April 1, 1890 inasema hivi: several have written to me in inquiring if the message of justification by faith is the third angel's message. Watu wengi waliposikia akina Jones na Waggoner wanahubiri ujumbe wa kuhesabiwa kwa imani, wakamuuliza, je, huu ni ujumbe wa malaika watatu? Hebu sikia vile dada anajibu. I have answered, it is the third angel's message in verity. Nikawajibu ni ujumbe wa malaika watatu kwa hakika. Alafu anaquote Revelation chapter 18 verse 1. Inasemaje? Nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni na nchi yote ikaangazwa na utukufu wa. Anaenda kusema God has given light for his people. God has light for his people. Unasikia? Naona watu wengi especially Reformation, unapata watu wanapenda kuja na new light, si ndio? Wale ambao mko kwa mitandao mnaelewa hilo, mko matengenezo. Watu wanajaribu kuja na new light, lakini the new light ambayo dada yetu anasema kwamba God has light for his people ni ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Hii ndio itaweza kusaidia watu kuendelea na kufanya nini? Kupata nguvu, kukua kutoka nguvu moja mpaka ingine, kupokea nuru moja mpaka ingine. So God has light for his people, and all who will accept it will hii jina gani nimeandika? Will see the sinfulness of remaining in a lukewarm condition. Unasikia? Hii ndio itasaidia watu waone dhambi ya kukaa katika hali ya uvuguvugu.
Vuguvugu.
Uvuguvugu. Paragraph 9 inasema the church is presented as standing in a self-satisfied, please, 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 please.
Unasoma wapi?
Nasoma hiyo Review and Herald April 1890.
Review and Herald.
Live and learn.
Niliwaambia RH April 1, 1890 paragraph 8. Nikawaambia muandike tu.
RH.
Proud, independent
What do you want?
position, ignorant of her destitution and wretchedness.
Arihe.
Kwa hivyo
Please clarify that verse then.
Review and Herald April 1, 1890 paragraph 8.
8.
Point ni kwamba, point ambayo ina drive hapa ni kwamba ujumbe wa Jones na Waggoner ulikuwa ni ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Laodikia. It was ile ujumbe ambao tunaita the council of the true witness to the Laodicean church. Ndio Mungu aliongezea watu, yaani ikaleta ujumbe hii, Mungu akaona haionekani, hata ikiletwa na kina dada White watu hawaioni vizuri, kanisa halioni. Sasa akaamua kuileta na nguvu sana kupitia Jones na Waggoner. Ingine ya kuthibitisha kwamba ujumbe wa Jones na Waggoner ni ujumbe wa Kristo kwa kanisa la Laodicea ama kwa Laodicea, hii inaweza ikumbuka kwa urahisi, ni 7 BC 964 paragraph 3. 7 BC 964 paragraph 3. Soma hiyo, nafikiri umeipata. Pale sema the Laodicean message.
Laodicean message to go to the world.
Ujumbe wa Laodikia ambao unatakikana kwenda wapi?
Ulimwenguni kote.
Ulimwenguni. Wanasikia ujumbe huu sasa, ulikuwa unatakikana ukipelekwa kanisa, kanisa liuchukue liupelekee
Ulimwengu.
ulimwengu. Soma.
The Laodicean message has been sounding.
Ujumbe wa Laodikia umekuwa
Pazwa.
ukipazwa.
Take this message in all its faces
Chukua ujumbe huu katika hali yake
yote and sound it forth to the people wherever providence opens the way.
na uitangaze kwa watu popote ambapo njia itafanya nini? Itafunguka.
Itafunguka. Justification by faith and the righteousness of Christ
Unasikia kuhesabiwa kwa imani
and the righteousness of Christ are the themes to be presented to a perishing world.
na haki yake Yesu ni dhimu, ni mafundisho ambayo inatakiwa ifundishwe kwa ulimwengu ambao unafanya nini?
Unaangamia.
Unaangamia. Imefika hapo eh? Kwa hivyo point ambayo na drive hapa ni ya kwamba ukitaka kuona ujumbe huu vizuri, pia mtafuta kuchunguza ujumbe wa 1888
Message.
message, mtafute kuchunguza hiyo. Katikati ya wiki tumekuwa tukitumia Bible na Spirit of Prophecy peke yake. Hamkusikia nikisoma kitabu chochote cha Waggoner na Jones, ni vile nafasi haingewezekana. Okay, sasa ujumbe huu ndio wa kuandaa watu kusimama katika the time of trouble, kutayarisha watu kusimama katika the time of trouble.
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 Katika prophecy ambayo tumekuwa tukisoma, ishara zote zinaonyesha kwamba tunaenda kusimama in the time of
Trouble.
Trouble.
trouble. Na ni ukweli, unabii ukisomwa bila watu kuonyeshwa Yesu ambaye anaweza kujificha ndani yake, watakuwa na hofu, ita drive fear. Lakini the purpose of the prophecy, na mtumishi alitaja hiyo Second Peter chapter 1 verse ni gani inasema kwamba tuna ile verse 19 huwa inasemaje?
Verse 19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Nasi tuna lile neno la nabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema
mwafanya vyema hata kutakapopambazuka
hata kutakapopambazuka
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
mwetu.
Nyota ya asubuhi ni Kristo. Kristo ndiye anaitwa nyota ya asubuhi.
Nyota yenye kung'aa.
Genesis, Revelation chapter 22 verse 6.
16.
Then verse 6, yeah, verse 6 inakwamba the root and of Jesse and the morning star.
Bright and the morning star.
Bright and the morning star. Inasemaje?
Inasema katika 22:16 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu. Yes.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Kwa hivyo unabii, Mungu anatuonyesha hatari iliyo mbele yetu, ndio tutafute mahala pa usalama ambapo sasa ni ndani ya nani?
Yesu.
Ndani yake Yesu. Kwa ujumbe, prophecy inatakiwa ifanye watu waende kwa Kristo, ndio wajifiche ndani yake Kristo. Na in the time of trouble, basi wafichwe ndani yake Kristo.
Kristo.
Hebu tusome kitabu cha kwanza, tutumie Bible, ni vizuri tutumie Bible kwanza.
Amen.
Kitabu cha Proverbs, Psalms 27 verse 2, 5, 6, 13 na 14. Ukipata nafasi enda usome Psalms chapter 27 yote, lakini hatusomi yote hapa. Psalms 27 verse 2 inasemaje?
27:2. Watenda mabaya waliponikaribia,
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu,
wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu
watesi wangu na maadui zangu
walijikwaa wakaanguka.
walijikwaa wakaanguka. Unasikia inatupia tumaini ya kwamba watesi wakija kukula nyama zetu watajikwaa na kuanguka.
Kuanguka.
Endelea verse 5.
5.
Mradi atanisitiri mbandani mwake,
Mradi atanisitiri bandani mwake.
Siku ya mabaya atanisitiri katika sitara ya hema yake,
Siku ya ubaya atanisitiri katika
sitara ya hema yake, Na kuniinua juu ya mwamba.
sitara ya hema yake. Atatuinua juu ya who is the rock?
Jesus Christ himself.
Katika Bible study tumekuwa tukisema who is the rock? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo in the time of trouble tunatakiwa tuwe tumefichwa ndani ya nani? Christ.
Christ.
Kwa hivyo prophecy inalenga kutuinulia Kristo aliye the true foundation, the rock of ages, ambayo tukijificha ndani yake tutakuwa hidden.
Ages.
Alafu verse 13, verse 6, umesoma 6, 6 na 13 na 14.
Bado sijasoma. Inasema, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu,
Unasikia wakati wa time of trouble inawezekana watu wasimame imara mbele za maadui zao wanaonizunguka.
imara wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake.
Unasikia utakuwa wewe unasifu wakati wanakuziki Neema, itawezekana watu wapewe neema ya kuwasaidia wafurahie, wawe na furaha wakati maadui wanafanya nini?
Wananizingira.
Wanawatesa. Kwani Psalms 23 inasemaje? Ataniandalia meza mbele za maadui zangu.
Zangu.
Kwa hivyo prophecy inatakiwa watu wakifundishwa prophecy kuhusu hatari iliyo mbele yetu, wainuliwe Kristo ambaye ndiye atawasaidia kusimama katika that time of trouble. Endelea.
Nitaimba, naam nitamhimidi Bwana.
Unasikia wewe utakuwa unaimba, inawezekana wewe unaimba unasifu Mungu wakati wa unazingirwa na maadui.
13.
13 na 14.
Kwa kuwa nasema, kwa kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana.
Kwa hivyo unabii inatakiwa ituonyeshe kwamba licha haya tutapitia, tutakuwa na tumaini ndani yetu ya kwamba tutaona wema wa Bwana katika nchi ya
Walio hai
walio hai, ambayo inamaanisha kwamba tutakuwa na tumaini la maisha ya milele, tujue kwamba hii ni kitu kinapita, na hii inaharakisha Mungu kutupea ile ambayo ni eternal inheritance, nchi ya walio hai.
milele. Inheritance. Walio hai.
Na sasa utajipiga moyo konde, anasema I will, Kiingereza kinasema I will
Wait on the Lord.
wait on the Lord. Kwa hivyo tunaweza mngojea Bwana mpaka akuje mara ya pili.
Mbili.
Be of good courage,
Endelee. Tunaweza kuwa na good courage tukimngojea Bwana.
and he shall strengthen thine heart.
He will strengthen our hearts.
Wait, I say, on the Lord.
Wait, I say on the Lord. Kwa hivyo inawezekana watu ambao wako in the middle of the time of trouble wawe na tumaini licha ya crisis, haijalishi ni which crisis, tukiwa tumejengwa on the rock, juu ya mwamba, inawezekana tuwe na tumaini lile.
Amen.
Si hiyo basi, inawezekana Mungu watu wa face the time of trouble with courage, with courage.
Courage.
Pia ingine ni experience ya Jacob. Je, Jacob alipitia the time of trouble? Jacob alipitia the time of trouble. Na ni kitu gani kilimsaidia Jacob? Ukisoma na pia sisi tutakuja kupitia the time of trouble, inaitwa Jacob's time of trouble. The trouble ahead of us inafananishwa na ile ya Jacob alipitia.
Alipitia.
Hebu soma Jeremia chapter 30 verse 6 na 7.
Inasema, ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi.
Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanaume haona utungu wa uzazi.
Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni,
Mbona anaona watu wanaume wameweka mikononi mwao viuno, kila mtu ameweka mikononi mwake viunoni
kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi?
kama mwanamke aliye na utungu. Nyuso zote zimegeuka rangi.
Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo.
Pole. Maana siku ile ni kuu, hata hapana inafanana nayo.
Maana ni wakati wa taabu ya Yakobo,
Ni kama ile ya wakati wa Yakobo,
Yakobo, lakini ataokolewa nayo.
Lakini ataokolewa nayo. Yakobo alipitia taabu gani? Ukisoma kitabu cha Genesis chapter 30 verse 24 to the verse 30, na natumai hatutaisoma yote, lakini kuna ombi Jacob aliomba. Jacob aliomba ombi gani? Soma tu verse 24.
Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Mtu mmoja akashinda naye meleka hata asubuhi.
Na alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Alipoona Yakobo hamshindi, endelea. Akateguka mguu, endelea.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Niache niende. Sasa unaona hapa sasa malaika huyu ambaye ni Yesu alipokuja kumbariki Yakobo, Yakobo alidhani ni adui amefanya nini?
Amekuja.
Amekuja. Mkumbuke alikuwa anafukuzwa na nani? Na Labani. Kwa hivyo alikuwa na adui anaitwa Labani upande ule. Upande ule mwingine alikuwa anagojewa na adui anaitwa Esau.
Esau.
Sasa Yesu naye akija kumbariki akadhani pia bado ni adui tu. Akaona wote wamekuwa
Maadui.
maadui. Unaona, wakati wa time of trouble watu wa Mungu watakuwa wanazungukwa na trouble from every side.
Every side.
Hata mbingu inakaa ni kama imefungwa kwao, hata mbingu itakaa kama imefungwa kwao. Kwa sasa watatakana kuwa na imani ambayo haitikisiki haraka, ni persistent. Wanaomba hata kama wanahisi mbingu imefungwa, hawasikiki, wataomba kama Jacob. Unaona Jacob, malaika akamwambia wacha niondoke, kumaanisha kwamba hata yeye anamjaribu aone kama anaweza anang'ang'ania, lakini Jacob si aling'ang'ania. Alimwambiaje? Soma hapo.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Niache ni maana kuna pambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Sikuachi usiponibariki. Sasa kama ni wewe Mungu akwambia uniache, akuache, si utamsema kama Mungu mapenzi yako ifanyike, wewe enda tu. Lakini yeye alishikilia kabisa, hata kama anamwambia niache niondoke, anashikilia, sikuachi mpaka unibariki.
Bariki.
Kwa hiyo ni maombi ya kushikilia Mungu liwe liwalo. Na kuna mwingine aliomba ombi kama hilo, Job chapter 13 verse 15. Job akamwambia hata akiniua sitamfanya nini? Sitamwacha. Job 15. Even if he will slay me, yet will I not, will I trust in him? Unaona maombi kama hayo. Si ndivyo inasema, inasemaje Job 13:15?
15, 13:15 inasema, tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Tazama ataniua, sina tumaini. Ila nitaithibitisha njia yangu njia zake. Kiingereza kinasemaje?
Though he slay me, yet I will trust in him.
Though he slay me, yet I will trust in him. Je, sisi tuko na imani kama hiyo? Hata kama tunaona kama Mungu anatudisappoint, tunaweza mshikilia tuseme hatutakuacha. Hii ndio imani ilikuwa na akina Danieli, wakasema hata kama hatatuokoa hatutaabudu sanamu yako ya
Mfalme
mfalme. Kwa hivyo tunatakana kuwa na hiyo imani ya kwamba tunampenda Mungu, tunamshikilia Mungu, tunamtii Mungu hata kama hakuna blessing tunaweza pata kwake ambayo tunaita physical blessing. Na hiyo ndio controversy ilikuwa kati ya Job. Shetani alisema kwamba alienda mbinguni akamstaki Job akasema, unafikiri Job anakutii bure? Job ni kwa sababu ya mibaraka ambayo umefanya nini? Umempea. Na sasa akaruhusiwa kuondoa mibaraka. Job akathibitisha kwamba yeye hakuwa anamwabudu Mungu, hakuwa anamtumainia Mungu sababu ya
ni baraka.
mibaraka. Na hivyo ndivyo watu wa kipindi cha mwisho watakuwa. Kwa hivyo ndio tuandaliwe kwa ajili ya time of trouble, tunatakiwa kuwa kama na imani ya hiyo ya Jacob. Na hebu malizia Genesis 8, acha nikwambie ni verse gani? Ukisoma verse na 14 alikuwa anaombaje?
Nataka uone ombi ambalo tutakuwa hata sasa hivi tumejizoesha kuomba. Alikuwa anaombaje? Soma verse 10.
Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote
Tunasikia vile alikuwa anaomba, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote.
zote
I'm not worthy. I'm not worthy.
worthy
Nani mwingine tulisikia akiomba I'm not worthy na akabarikiwa katikati ya wiki, hata ilikuwa jana? Publican. Jana hamkuwa hapa nyinyi.
The publican, yeah.
Publican aliomba I'm not worthy.
worthy me
Have mercy upon. Kwa hivyo hata kama tutakuwa tumepitia experience, yani katika mambo ya Mungu tumepiga hatua na Mungu, tukawa na experience kubwa na Yesu, bado tutatakiwa kwenda mbele yake kama common sinner.
sinner.
Tunamwambia I'm not worthy. Kwa hivyo aliona his unworthiness. Na alipoenda mbele yake akijiona yeye hafai, hastahili, basi hapo ndipo alibariki kama yule publican, wale watu wawili walienda kusali.
Kama ile publican.
Kwa hivyo ombi lile ndio tukasema tunatakiwa kujifikisha kila wakati kwenda kwake kama common sinners, ndio tunahesabiwa haki kwa imani. Justification by faith ni vile siwezi kukumbuka hiyo fungu, inasema kwamba ni kushusha kiburi cha mwanadamu na kukiweka katika mchanga. Yule ambaye anajitweza, anajiweka chini, atatukuzwa. Lakini pia kuna mambo alipanga verse 13 ndio ukisoma, kuna mambo aliweka vizuri. Kwa hivyo kuna mambo ya kuweka vizuri na watu. Kuna sehemu hatutakani kuachia Mungu atufanyie. Yeye alifanyaje?
Akakaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo
Alitoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo
kuwa zawadi kwa Esau nduguye.
kuwa zawadi kwa Esau. Sinamkumbuka alikuwa amenyang'anya birthright Esau, alimnyang'anya birthright Esau. Sasa hiyo hangeachia Mungu, alitoa vitu in advance ikaenda kupea nani? Esau.
Nduguye mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20, kondoo wake 200 na kondoo waume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao, ng'ombe wake 40 na mafahali 10, punda wake 20 na wana wao 10.
Ndugu, endelea. Mbuzi wake 200. Ehe. Unaona hiyo inaitwa recompense, sababu alikuwa amemnyang'anya, akarudi akalipia, akafidia. Kwa hivyo toba yote inakuwa na huwa inarudisha rehani.
Inarudisha.
Hata Ezekiel anasema kwamba mtu akirudisha rehani. Kwa hivyo watu wa Mungu, wakati huu kuna mambo tunatakikana kuweka vizuri mbele ya watu. Sasa kitabu cha 451 ninasoma tu line moja, inasema we should endeavor to disarm prejudice. We should endeavor to disarm prejudice to before by placing ourselves in a proper light before the people. Hiyo tu karaini. By placing ourselves in a proper light before the people. Unajua kuna mambo mengine Mungu hatawahi kufanyia, lazima ufanye sehemu yetu. Sehemu yetu. Je, kuna mtu ulikosea sababu wewe uko kwa imani? Unajua kuna watu tunajifikiria kwamba tunafanya vile tuna behave what we want, tuna behave vile tunataka sababu tunasema sisi tunajipiga kifua sisi tuko kwa imani.
Imani.
Sasa unapata tunakanyaga wengine vichwa, hata tunadhulumu wengine tukiwa katika imani. Lazima tujiweke, tuondoe prejudice. Kwa hivyo Mungu asaidie sana. Saa nyingine hata sisi ndio tunazuia watu wengine waone nuru kwa sababu ya vile tunafanya mbele za watu. Je, kuna mambo ulifanya kwa kanisa, unaona nimekuja kuona kwa matengenezo watu wanafanya vile wanataka.
Sababu hapa hakuna ile sheria kali ambayo ni ya kama ile kule kwa makanisa conference. Napata sasa hapa mtu anafanya kile anataka, na akiambiwa na kanisa arudie atengeneze mambo yake na kanisa, anakosa, anakataa. Lazima tuwe tayari kufanya nini? Kufuata hata ile discipline ya kanisa. Kwa hivyo tuende tukimalizia 1SM page 362 paragraph 4 inasema hivi. Page 362 paragraph 4. Soma, hiyo ni rahisi kufungua.
Let every
The time of test, soma hapo.
The time nimeipata.
Soma.
The time of test is just upon us.
Saa ya mtihani iko karibu na mbele yetu.
For the loud cry of the third angel has already begun in the revelation of the righteousness of Christ.
Hii aliandika 1892 na the loud cry of that angel's message ilikuwa imeanza kupeanwa lini na Waggoner na Jones? 1888. So immediately after 1888 dada wetu akasema kwamba the time of test is just upon us.
Yes.
Na kwa kweli si kule Marekani si Senator Bure alikuwa ameleta mswada wa sheria ya Jumapili. Kwa hivyo mkiona Mungu anaruhusu sheria za Jumapili ni kwa sababu kuna watu ama ameanza kuleta the loud cry imeanza kufanya nini? Kuja. Mnapoona hapa Uganda na mataifa mengi ya Afrika wakileta sheria za kufanya watu wavunje Sabato, eleweni ni loud cry has already begun. Vile tumekuwa tukifundishwa katika unabii tangu mwaka wa 201, loud cry. Sasa tu katika kipindi cha refreshing, refreshing from the presence of the Lord.
Refreshing of the Lord.
Endelea.
The third angel has already begun in the revelation of the righteousness of Christ, the sin pardoning Redeemer.
Unasikia the third angel inaanza na the revelation of the righteousness of Christ, the sinning redeemed, the
The sin pardoning Redeemer.
sin pardoning Redeemer. Endelea.
This is the beginning of the light of the angel
Kwa hivyo hii ndio mwanzo wa nuru ya yule malaika
whose glory shall fill the whole earth.
ambaye utukufu wake utaangaza dunia mzima.
Nzima.
Na hiyo tunasoma wapi? Revelation chapter 18 verse 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo foundation ya the final movement, na hii ni vizuri watu tujue hii msingi wa the Loud Cry Ministry, Present Truth Ministry ni the message of righteousness by faith. Hii ndio the foundation, na hii ndio itasaidia watu wafanye matengenezo.
Tengeneza.
Hii ndio itafanya watu wawe na revival. Hii ndio itafanya watu wawe na revivals. Ni vile siwezi kukumbuka hiyo fungu iko wapi, lakini kwa selected messages simu yangu ile ninatumia jana iliweza kuharibika. Sasa hii ndio itasaidia watu kufanya matengenezo ya dress reform, matengenezo hata haya ya nywele mmekuwa mkifundishwa hapa, matengenezo ya afya, matengenezo ya makao, country living, yote inawezekana ikiwa tunaongoza, tumeweka foundation ya the message of Christ our righteousness.
Righteousness.
Tukijaribu kufanya matengenezo bila kuwa na revival, tutaenda kwa extreme. Na mimi nawaambia kile najua, tutaenda kwa extreme. Tunaweza enda kwa extreme katika masuala ya country living, tunaweza kwenda extreme katika masuala hata ya dress, tunaweza kuenda extreme katika masuala ya health. Lakini ikiwa tumeweka foundation ya message of Christ our righteousness, tutakuwa tunatembea na Kristo hapa kwa hapa. Yeye ndiye atakuwa na kuongoza kufanya matengenezo yote. Utafanya matengenezo yale sababu ya upendo, sio kwa sababu ya kuogopa. Kila kitu tutakuwa tunayafanya kwa sababu ya kuvutwa na upendo. Endelea.
Inazidi kusema, for it is the work of everyone to whom the message of warning has come
Ni kazi ya yule ambaye onyo limefika, limekuja,
To lift up Jesus, to present him to the world as revealed in types,
Kumuinua Yesu, kumuinua mbele za ulimwengu kama ile ambaye vile ameinuliwa katika mifano,
as shadowed in symbols,
kama vile alikuwa anaonyeshwa na kivuli na ile mifano,
as manifested in the revelations of prophets,
kama vile alidhihirishwa katika kufunuliwa na manabii,
as unveiled in the lessons given to his disciples,
kama vile pia alionyeshwa katika mafundisho ambayo alifundisha wanafunzi,
and in the wonderful miracles wrought for the sons of men.
hata katika ile miujiza ajabu ilifanywa kwa ajili ya watu. Endelea.
Search the scriptures, for they are they that testify of him.
Enter the next paragraph.
If you will stand through the time of trouble,
Sikiza hii sasa. If you would stand in the time of trouble,
you must know Christ and appropriate the gift of his righteousness,
lazima mjue Kristo na uweze kuifanya haki yake iwe yako, appropriating,
which he imputes to the repentant sinner.
ambayo anaweka yule ambaye ni mwenye dhambi, ambaye anafanya nini? Anatubu. Kwa hivyo kwa kweli ndio tusimame katika time of trouble, lazima tuwe na the Christ our righteousness.
Christ our righteousness.
Soma pia hii pia ni rahisi kufungua. 1888 message, 1888 materials 347 paragraph 2. Anaquote the book of Daniel. Daniel chapter 1 inasemaje? 12 verse 1. At that time Michael shall stand up.
Shall stand
There shall come a time of what? Trouble. Sasa sikiza hii inasemaje?
page, ilikuwa page
Page 1888 materials 347 paragraph 2. Tunamalizia, tuko mbali.
3. But here is our strength.
Yes. Baada ya kuquote kitabu gani? Daniel chapter, hata ni Isaya anaquote. Hebu soma tu hapo.
Isaya 9:6 nasema, but here is our strength,
Soma tu hapo. Soma tu, soma tu. Hapo ulikuwa unasoma. But here is our strength.
Christ our righteousness.
Kristo haki yetu.
Let us ask Isaiah who is to be our strength.
Let us ask.
Isaiah,
Hebu tuulize Isaya, nani ambaye ni nguvu yetu?
who is to be our strength? Well, he answers, and it comes echoing down from the lines of our time.
Yes, anaquote Isaya chapter 9 verse 6.
For unto us a child is born.
Endelea ruka hiyo hapo baada ya kuquote Isaya.
Inasema, is not that enough for us?
Je, hiyo haitoshi kwetu?
Cannot we cover you ourselves all over with it?
Hatuwezi kujifunika na hiyo Kristo our strength.
Do we need any of our own self-esteem?
Ehe.
No, we cannot have that.
Kwa hivyo Christ our strength, Yesu ndiye nguvu yetu. H November 19, 1908 paragraph 13. Sasa hii ndio ya Daniel chapter 12. Hii ndio ya Daniel chapter 12. Nasema all whose names are registered there will be delivered from Satan's power. Si ni Daniel chapter 12 verse 2. Si nasema kwamba wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima watafanya nini? Wataokolewa. And Christ will command that their filthy garments be removed and that they be clothed with his righteousness. Kwa hivyo hata Daniel chapter 12 condition moja ya kukombolewa majina yetu katika kitabu cha uzima ni kuvikwa na haki ya ana command, kama vile Zakaria chapter 3 anasema kwamba mubadilishie mavazi machafu. Ana command the angel kubadilishia Joshua filthy garments. Okay. Kitabu cha 1619 paragraph 1. Tunamalizia dakika 5 haziwezi kupita. 1619 paragraph 1, maana nasema the message of Christ righteousness.
The message of Christ's righteousness is to sound from one end of the earth to the other,
Ujibu wa Kristo haki yetu is to sound from one end of the earth to the other,
to prepare the way of the Lord.
to prepare the kuandaa watu kwa ajili ya njia ya Bwana.
This is the glory of God,
Hii ndio utukufu wa Mungu, Revelation 18 verse 1,
which closes the work of the third angel.
ambayo inafunga kazi ya malaika wangapi?
Watatu.
Kwa hivyo Mungu asaidie wana matengenezo. Hii ndio ya kumalizia. Na Wasabato ambao tuko hapa 60 page 400 paragraph 3. Sikiliza hii.
Dot 3. Nasema as trials thicken around us,
Kadri majaribu yanapotuzingira, thickens,
yanavyozidi kutuzingira, both separation and unity will be seen in our ranks.
kutuzingira, utengano na umoja itaonekana katika ngazi zetu.
Some who are now ready to take up weapons,
Kwa hivyo kutakuwa na separation na kutakuwa na unity.
unity. Some who are now ready to take up weapons of warfare will in times of real peril make it manifest that they have not built upon the solid rock.
Aha. Yake unasikia bad rock ile inarudiwa tena. Kwa hivyo hata kile kitafanya wengine waondokee imani kwa sababu hawako wamejenga juu ya solid rock ambaye ni Yesu. Endelea.
They will yield to temptation.
Watachagua majaribu, wataenda na majaribu.
Those who have had great light and precious privileges,
Wengi ambao wale ambao walikuwa na nuru kubwa na nafasi kubwa
but have not improved them,
na hawajazifanyiza kazi,
will, under one pretext or another, go out from us.
watatumia kisababu kimoja ama kingine kuondoka kwetu
Kwetu, not having received the love of the truth,
wakiwa hawakupokea upendo wa kweli. Kwa hivyo kuna kweli na kuna upendo wa kweli.
ukweli,
Lazima tuwe tunashika ukweli kwa sababu ya upendo. Upendo, the love of the truth. Here ana quote second Thessalonians chapter 2 verse 11 10, nasema kwamba having not the love of the truth that they might be saved.
Save.
Saved. Kwa hivyo hata hii truth lazima tuwe tunashika truth tukiongozwa na upe. Kama sisi tunashika ukweli bila kuongozwa na upendo, we will not be having the love of the truth.
pendo,
Kwa kuna watu wengi wako na truth lakini hawana the love of the truth.
the truth,
How with one principle or the other wataondokea ukweli, na hawa wanafananishwa na pia na wale tunaita the five foolish virgins.
ukweli, virgins.
They had the truth. They were not hypocrites. Were the five virgins hypocrites?
No.
So they have the regard for the truth, but they don't have the spirit of truth, ambaye ni upendo, roho ambaye inawezesha mtu kupenda ukweli na kushika ukweli. Endelea.
They will be taken in the delusions of the enemy.
Yes, wataondokea delusions ambazo zitakuja kupata dunia wakati wa mwisho.
They will give heed to seducing spirits and doctrines of devils,
Unasikia spiritualism ndio itafagia Wasabato. Wasabato wa kipindi cha mwisho ambao wataondokea imani ni spiritualism ndio inakuja kufanya nini? Kuwabeba mizimu.
and will depart from the faith.
Endelea. Na wataondokea imani.
But on the other hand,
Lakini upande ule mwingine,
when the storm of persecution really breaks upon us,
majaribu, mateso yanapo, kivumbi cha mateso kinapotupiga,
the true sheep will hear the true shepherd's voice.
kondoo wa kweli watasikia sauti ya mchungaji wa kweli.
Ukweli. Self-denying efforts will be put forth to save the lost.
Unasikia ile tumekuwa tukisema hapa self denying, self denial. Watafanya juhudi, watadeny self, waokoe waliopotea.
Iliyopotea.
Alafu
And many who have strayed from the fold
na wengi ambao wametoka katika zizi
will come back to follow the great shepherd.
watakuja kufuata mchungaji mkuu.
The people of God will draw together and present to the enemy a united front.
Watu wa Mungu watakuja pamoja na wataonyesha adui
Umoja.
umoja.
In
Watampiga kwa umoja.
view of the common peril,
Wakiona hatari moja,
strife for supremacy will cease.
hakutakuwa mtu asema anatafuta ukubwa hapa.
There will be no disputing as to who shall be accounted greatest.
Hakutakuwa na kutafuta sema nani atakuwa mkubwa kwetu.
No one of the true believers will say, I am of Paul, and I of Apollos,
Hakuna mmoja atasema mimi ni wa Paulo na mimi ni wa Apolo na mimi ni wa Kefa.
and I of Cephas.
The testimony of one and all will be,
Ushuhuda wa mmoja na mwingine itakuwa
I cleave unto Christ, I rejoice in him as my personal Savior.
I cleave unto Jesus. What is that message? Cleaving unto Jesus, Christ our righteousness.
Christ of righteousness.
Saa hii ukiangalia wana matengenezo, kwa kweli kuna watu tumejiweka katika makundi. Unapata ile ni kundi inakuwa identified na doctrine fulani. Unaweza pata wale wanaamini doctrine fulani, hiyo ndio ina identify. Kwa mfano kuna controversy ya Trinity versus non-Trinity.
And Trinitarian.
Kuna controversy kati ya 2520 versus non 2520. Kuna utapata kuna ingine hata God does kill na God does not kill. Kill. Sasa hatutakani kujiidentify na those. Mimi nasema hata kama ni kweli inaweza kuwa mlengo fulani, isiwe kwamba ndio tunajiidentify naye.
Amen.
Na hiyo itasaidia watu kupata umoja sasa. Ikiwa hizo tutaweza kuziweka ziwe ni side, yes, siseme tuzisome, lakini tusiziweke kipaumbele. Kwanza tukuje pamoja. Christ our righteousness itulete pamoja. Sasa hii ingine mnaweza itana kando na hapa wewe kwa Trinity unaonaje? Hapa unaonaje 2520? Unaona sasa mambo kama hayo. Na hiyo itasaidia tuonane madu, tuanze kuonana sisi kama madu licha ya hizi zote.
Amen.
Kwa Mungu asaidie sana. Kile kitafanya wengine wafagilie, na hii ndio ya mwisho kabisa. 5T81 inasema kwamba wale ambao watakuwa ndani ya hekalu na hawana Christ our righteousness, malizia na hiyo 5T81. Mark of the beast. Inasemaje? The mark of the beast will be urged upon us. Malizia na hiyo.
Nasema the mark of the
5T81.
81.
The mark of the beast will be urged upon us. Nani ameipata?
Nauliza mwalimu, na kama hizo hazina ukweli, kuna haja ya kuzisoma hata kama tukutane?
Yes. No, tunaambiwa tusichunguze mambo yote. Tuchunguze mambo yote. Kwa hivyo tunazichunguza, lakini nasema zisiwekwe, tusiziweke kipaumbele, tuwe tunaji-identify na hizo. Hata kama wewe unaona 144 ni lito, mwingine anaona ni symbolic, hiyo isiwe ni ndio unaleta mbele ya watu ndio utafuta identity.
Kikwazo.
Unanielewa? Lakini mnaweza ichunguzia kando. Unanielewa? Lakini sisemi tusisome, lakini kuna vile tunaweza weka mambo mengine kuwa kama test kwa wengine.
Yaani mtafute muone ukweli.
Ukiona wewe hauamini kama vile naamini hii, mimi nakuona wewe sio kama du, ama naona kama wewe umepotea.
So hii unity of faith yenye huwa tunasema ni gani?
Yes. Yes.
Till we all come to the unity of faith.
Until, anasemaje akimalizia? Until we know the Son of God as a perfect man.
Man.
Okay, ama tusome Waefeso 5.
Si ndio anasema baada ya hiyo umequote. Kwa hivyo maana Son of God as a perfect man, unaona inamaanishaje?
Character.
The humanity of who?
Of Christ.
Of the Son of Christ as a man in his life.
And the divinity.
Vile alikuwa mkamilifu, hiyo ndio inaunite watu.
Kamilifu. So it's not about nini, like Trinity, I don't know, hizo ma different theories zenye watu wanakuwa nazo.
Hizo zote mimi naona hizo zote yes ziko, lakini sio ile the main issue. It should not be the main issue. Ile ambayo tunatakana kung'ang'ania nayo ni vile mimi nitafanana na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Vile nitamuinua Kristo. Umeipata hiyo? Kwanza.
Nimeipata tayari. So nilikuwa nataka kuongeza nikijibu Esther, labda mimi ndio niongee wa mwisho kama itawezekana, ni kwamba hizi doctrines ziko na vile umesema ni vizuri tuzichunguze.
Yes. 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 Yes.
Shida ni kwamba zinafanya watu waanze kujitukuza, kwa maana wanaona wanajua kuliko wengine.
Yes. Yes. Yes.
Alafu the next snare After kujitukuza, kumbuka hiyo ni tabia ya shetani. The next snare ni kuona ndugu yako kama adui.
Unaona kundi lingine sio wa Mungu, sababu hawaamini hiyo doctrine. Nyinyi hapo mnaishikilia hiyo, ndio tunatakana tuondoe, na umoja utakuja.
Yeah. Itakuja.
Malizia na hiyo, tuambie ni gani?
Inasema ni dot two, dot two.
Tuambie yote 5T 80.2 ama 81 80.2.
5T80.2. 80. The mark of the beast will be etched upon us.
Soma. Yes.
80.2.
Okay, soma.
The mark of the beast will be etched upon us.
Alama ya mnyama ita arch. What is to arch?
Italazimishwa.
Italazimishwa.
Italazimisha kwetu.
Those who have step by step yielded to worldly demands and conformed to worldly customs will not find it a
Yes. Aha. Yes.
hard matter to yield to the powers that be, rather than subject themselves to derision, insult.
And maana sema those who are in the sanctuary but have not the, hapo tu tumalize na
All who assume the ornaments of the sanctuary,
wote ambao wanaasimu
the ornaments,
ornament of the sanctuary
but are not clothed with Christ's righteousness,
lakini hawajavikwa na haki ya nani?
ya Kristo, will appear in the shame of their own nakedness.
Revelation chapter 16 verse 15.
Yeah.
Okay, basi tufunge na hii imenikumbusha 5T, andika tu 5T page 213 paragraph 1 inasema hivi: courage, fortitude, faith and increased trust in God's power to save do not come in a moment. Hizo ujasiri, usujaa, kutumainia Mungu implicitly haikuji kwa dakika moja. These heavenly graces are acquired by the experience of years. Hizi neema za mbinguni zinakuwa zetu katika ujuzi wa mamia by a life of holy endeavor and firm adherence to the right.
Yeah.
The children of God were sealing their destiny. Tumalizie maombi. Tunakushukuru Baba mbinguni kwa sababu ya ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ambaye Kristo anakuja kupitia kwa Roho yake Mtakatifu, kupitia kwa messages za righteousness by faith, anatu strengthen, anatuburudisha, na kupitia kwa burudiko hizi ambazo tunapata, tunatiwa nguvu, tunapewa ujasiri. Yes, tunaomba utu strengthen. Umesema kwamba walio wanyonge watakuwa kama Daudi na nyumba ya Daudi itakuwa kama malaika wa Bwana. Naomba utu strengthen kwa sababu wote utupee nafasi ya kusikia jumbe hizi ndio tuweze kuwa strengthened. Hata sisi ambao tuko hapa tunaomba tuwe strengthened ndio tuondoke na kuangaza, tuendelee tukiwa na ujasiri ya kwamba hata kama wakati wa taabu uko mbele yetu, tukiwa na wewe utatuwezesha yote, kwa maana imeandikwa, hapa ndipo penye subira watakatifu hao wanaozishika amri za Mungu na imani yake Yesu. Tunaomba tuweze kuwa miongoni mwa hao ambao watatetea amri zako, wasimame mbele ya mnyama na sanamu yake, mbele ya alama ya mnyama na hesabu ya jina lake. Yesu, unapomaliza kuomba na kufunga rehema, tusimame mbele za Mungu wetu tukiwa hatuna mwombezi, na unapokuja mara ya pili malaika na utukufu wote, tuseme huyu ndiye Mungu wetu, tumekuwa tukimngojea na atatuokoa, na hatimaye tuweze kusimama mbele katika bahari ya kioo tukiwa washindi. Uwe nasi, endelea kuwa nasi hata programu zingine ziko mbele yetu. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.